Habari za usiku huu ni kualike katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Tuangazie basi yale ambayo tuko nayo hii leo. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe leo amezindua rasmi nembo ya michuano ya soka ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 kwa nchi za Afrika, yani Kombe la Mataifa ya Afrika. Fainali hizo za AFCON Under 17 zitafanyika hapa nchini kuanzia Aprili 14 hadi 18 mwaka huu, zikihusisha mataifa manane ya Afrika ikiwemo wenyeji Tanzania. Timzo Kalugira na taarifa ya kina.
Nipo katika hosteli za makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF, ambapo vijana wenye umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys wameweka kambi mahala hapa, na hii leo kubwa zaidi ambalo ni kuelekea katika vijana hao ambao katika mashindano ambapo Tanzania watakuwa ni wenyeji wa mashindano ya AFCON, ni waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe hii leo amezindua logo ambayo itakuwa ni nembo rasmi itakayotumika katika mashindano haya, viwanja vikitumika viwili, uwanja wa Chamazi pamoja na uwanja mkubwa kwa maana ya uwanja wa Taifa. Mara baada ya uzinduzi huo ambao ulihudhuriwa na kamati ya maandalizi pamoja na waandishi wa habari, Waziri Mwakyembe basi akatoa ya kwake ya moyoni kuelekea kambi nzima ya vijana hawa.
Tuna matumaini makubwa sana na timu yetu hii kwamba itafanya vizuri na itafanya vizuri sana ikiwa Watanzania tutajitokeza kwa wingi viwanjani kuwatia moyo vijana wetu. Jamani, tukumbuke wao ni watoto wadogo sana.
Wakati huo huo, Dr. Mwakyembe ametoa onyo kwa wale ambao wamechukua tenda ya kukatisha tiketi kwamba kwa hivi sasa kuelekea katika mashindano haya ya kimataifa wanatakiwa kwenda na kasi inayotakiwa, na vinginevyo huenda kastisha tenda yao kama watafata taratibu.
Waambie nitafanya mambo ya ajabu wasipobadilika. Kwa sababu sio ngumu sana kwa kushindwa kuperform sisi tukavunja mkataba. Waambie waziri anataka, na hii ni onyo la mwisho. Ninachotaka mimi tiketi ziuze wiki mbili kabla. Tuna viwanja vya kisasa vina namba za siti. Mpaka leo Watanzania hatuwezi kukata tiketi yenye siti, ni kukaa hovyo hovyo tu. Kwa nini?
Pia Dr. Waziri Mwakyembe akusita kutoa pongezi kwa wale wote ambao wamejitolea viwanja kwa ajili ya mazoezi, lakini pamoja na mechi, huku pongezi kubwa zikienda kwa uongozi wa Azam ambao wao wamejitolea uwanja kukarabati kwa gharama zao wenyewe.
Lakini tuwe shukrani za pekee kwa viongozi wa Azam kwa kazi kubwa na ya viwango wanayofanya kuboresha uwanja wao wa Chamazi tayari kwa mashindano ya AFCON Under 17 2019.
Huu ndio wakati wa Watanzania kuhakikisha kwamba wanatumia fursa kwa ajili ya biashara na kiuchumi ili kuweza kuitangaza nchi yetu, kwani mataifa 8 yatakuwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutoka jijini Dar es Salaam, langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Tuangazie sasa kikosi cha wenyeji, maandalizi yake kwa ujumla. Kocha wa Serengeti Boys Oscar Mirambo amesema kikosi chake kinaendelea na mazoezi ikiwa ni wiki ya tatu wanajiandaa na michuano maalum ya UEFA Assist. Michuano hiyo inatarajiwa kufanyika mapema mwezi ujao huko Uturuki, na Serengeti Boys itatumia mashindano hayo kama mwendelezo wa maandalizi ya AFCON ya vijana ambayo itafanyika hapa Tanzania mwezi Aprili. Akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani, Oscar Mirambo amesema wachezaji wote wapo kambini pamoja na hali kadhalika akizungumzia wale ambao wanatokea nje ya Tanzania, kwa maana ni Watanzania lakini wanacheza katika vilabu vya nje ya Tanzania.
Tournament ya Uturuki imekuja kwenye wakati mzuri, ni wakati wa kuevaluate kile ambacho tunakifanya kwenye hii temu ya kwanza ya maandalizi, kuona kwamba tumefikia sehemu gani. So baada ya hizo game tatu tunaweza kuangalia pia kama kutakuwa kuna changamoto mpya ambazo tunapaswa kuzitatua kuelekea tarehe 14 ya mwezi wa 4, ama tutakuwa tuko kwenye position gani. All in all tunaendelea vizuri, ndio jambo la faraja in terms of training, na kama ambavyo nimesema tunaamini kabisa kwamba mpaka mwezi wa 4 tutakuwa tayari ajili ya kupeperusha bendera ya nchi yetu.
Katika hatua nyingine, Mirambo amesema michuano ya AFCON itakuwa daraja la wachezaji wengi wa Tanzania kucheza nje ya mipaka ya taifa hili.
Tuko tuna talents nyingi ambazo tuko nazo kwenye umri ambao tuko nao wa watoto wa Kitanzania. Hauwezi kuonyesha na mtoto wa kizungu ambaye yuko na chini ya miaka 17 kwa namna ambavyo wanaweza wakawa wanafanya kwa hizi nyakati. Tunaamini kabisa kwamba kwa huu tayari ambao tunautengeneza, tukienda kwenye hao mashindano Tutakuwa tuna vijana wengi ambao mwisho wa siku wanaweza kucheza nje ya nchi, na sisi kama shirikisho tumejiwekea standard kwamba kufanikiwa kwenye hii grupu, ili tuseme kwamba tumefanikiwa, itakuwa determined na idadi ya vijana wangapi ambao tutakuwa tumewatoa kwenye wakati huu kuona kwamba wanaenda kucheza mpira wa kulipwa nje ya nchi yetu, pengine na nchi ya bara letu.
Kitendo endelevu cha kuzikusanya simu zote za wachezaji wa Biashara United siku mbili kabla mechi yao yoyote ya mashindano ni miongoni mwa mambo ambayo yamerejesha uhai wa kikosi hicho ambacho bado kinahangaika kujinusuru na kushuka daraja.
Shajivuta.
Kauli hiyo imetolewa na kocha wa Biashara United Amri Saidi muda mfupi baada ya kikosi chake kupata alama tatu baada ya kumfunga Mtibwa Sukari mabao 2-1 kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Karume Musoma mkoani Mara. Amri Saidi amesema utaratibu huu umesaidia kuondosha uchovu kwa wachezaji wawapo uwanjani na si mambo mengine kama ambavyo watu wengi hufikiri. Aidha, amesema wachezaji karibia wote wamekuwa watiifu kwenye hilo isipokuwa mlinda mlango wake Nurdin Balora.
Wasilisha ripoti yetu kwenye uongozi. Uongozi ukawa umemtaarifu Balora kwamba komiti ya klabu itakaa na watamuita, watakaa naye kikao, lakini ilitokea alikasirika, alipanic sana, akatoa maneno makali na nini, na viongozi walimwambia kwa sababu wewe uko katika adhabu ya kusimamishwa, inabidi ubaki nyumbani, wachezaji watakaoendelea na mechi inayofuata dhidi ya Mtibwa watakuwa kambini. Balora akawa amechukia sana, lakini na amesimamishwa kama wanavyosikia kwa mechi kama kadhaa hivi, yuko nje mpaka baadaye tena ataitwa na atatakiwa atapewa taarifa zake za kugoma, kwa sababu yeye anaishi kama professional players na ni kijana wetu mdogo wetu, kama anazozana na viongozi na wale ndio viongozi wa klabu, basi atakuwa anafika mbali zaidi, kama taarifa ambazo mimi nilivyozipata pia kutoka kwa viongozi.
Mechi tano kwa Nurdin Balora kunatokana na kuvuka mipaka baina ya majibizano yake na uongozi wa juu wa Biashara United. Lakini hapa kocha Amri Saidi anafafanua kwa nini amekuwa na utaratibu huu wa kuwanyang'anya simu wachezaji wake.
Wachezaji wangu mara nyingi sisi tumewaunganisha kwenye grupu ya WhatsApp ya klabu na zinginewe kwenye simu zao, mpaka saa 8 saa 9 unakuta wachezaji wetu wana chati wako, unaangalia simu zile, unaangalia kwenye simu unaona fulani yuko kwenye online bado anawasiliana na mtu fulani, anaongea fulani, anawasiliana. Kwa hiyo tumeamua inapokaribia mechi, na karibu kila mechi ambayo inafanya hivyo tunapata matokeo, tena matokeo mazuri, na wachezaji wana perform vizuri. Tunachukua simu kwa nia kubwa zaidi kuzuia kutuliza akili zao. Wachezaji wanakuwa hawatulizi akili, lakini tukizuia simu wanalala mapema. Ikifika saa 3 saa 4 unaona kila mtu kashaingia kulala, na kweli analala, lakini akiwa na simu. Na nimejaribu kutegea kwenye mechi ambazo zingine nasema ngoja niwaache, ukiwaacha wanakuta kweli kwenye mechi ile wanakuja wako wiki wamechoka nini nini, hata akili uwanjani hazifanyi kazi sawa sawa.
Amri Saidi huyo kocha wa Biashara United Mara. Tanzania Prisons leo imetumia vizuri uwanja wake wa nyumbani Sokoine huko Mbeya baada ya kuifunga Azam FC bao 1-0 katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uliochezwa majira saa 8 kamili mchana. Bao pekee la Prisons limefungwa kwa njia ya penati dakika 36, mfungaji akiwa ni Jumanne Elfadhil. Hata hivyo, matokeo hayo yameibakisha Azam FC katika nafasi ya pili ikiwa na alama 49 baada ya kucheza mechi 23, huku Prisons ikiwa nafasi ya 14 ikiwa na alama 29 katika mechi 26 ilizocheza. Mechi inayofuata ya Azam FC ni dhidi ya Coastal Union itakayochezwa mkoani Tanga Februari 19 mwaka huu. Lakini katika mchezo mwingine wa TPL uliochezwa hii leo mkoani Shinyanga, wenyeji ama nikwambie kwenye uwanja wa Mwadui Complex, wenyeji Mwadui FC wamepata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Coastal Union. Naam, tukiwa tunaangazia uhondo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara, nikwambie kesho katika TPL Mbeya City itacheza na Stand United saa 8 kamili mchana kwenye uwanja wa Sokoine mjini Mbeya, huku Mbao FC ikikaribisha Ruvu Shooting saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Mechi zote hizo zitakuwa mubashara kupitia channel namba 106 Azam Sports 2 iliyopo ndani ya kingamuzi cha Azam TV. Mwenzetu Innocent Alois yeye ameangazia maandalizi, lakini kabla tuja kuangazia hayo kwa kina, nikufahamishe tu mengineyo ambayo yanahusiana na ligi hii soka ya Tanzania bara. Na kwa wakati huu basi tuangazie mechi ama mpambano ule wa watani wa jadi Yanga na Simba. Zikiwa zimesalia siku mbili kuelekea mechi hiyo ya ligi kuu soka Tanzania bara ya watani wa jadi Yanga na Simba, mchezaji wa zamani wa Simba Khalid Bitebo amesema anakumbuka mchezo kama huo uliochezwa mwaka 1974 kwenye uwanja wa Nyamagana mkoani Mwanza. Mwenzetu Innocent Alois amefanya mahojiano na Bitebo.
Lakini niseme na bahati kwamba nimeona mechi nyingi za Simba na kuzisimamia na Yanga.
Lakini mwaka 74 mechi ilichezwa hapo kwenye uwanja huu hapa tumesimama mwaka 74 ambayo Yanga alishinda bao 2-1. Ulikuwa mchezo mzuri na wa kusisimua ambao uliweka historia kwa nchi yetu, umeweka historia. Unajua uwanja huu ule wakati ule ulikuwa kama hivi unauona, ulikuwa green kama hivi. Ulikuwa na kichuguu kidogo. Lakini sehemu ile nakumbuka sana ndio sehemu ambayo mchezaji wa Simba Sadi Ali alipoanguka na kuzimia. Kwa hiyo katika ule mchezo dosari kubwa ilikuwa hiyo. Na naweza kusema sasa hivi pressure kubwa inabadilika. Zamani pressure kubwa ilikuwa hiyo ya mambo ya ushirikina. Vilabu hivi vilikuwa vina mambo ya ushirikina viliweka mbele sana. Na kama unavyokumbuka kuna mechi kati ya Simba na Yanga ilibidi watu waondoke wawili wawili, watatu watatu, wakaenda kanunua mpira, kutoka mpira wakaja nao, ukajazwa upepo, ndio ukaenda kuchezewa ule mpira. Haya mambo ya kishirikina. Sasa hivi ni ufundi. Mwenye uwezo kwa ufundi anamfunga mwenzie.
Khalid Bitebo huyo msukuma ndinga wa zamani. Mkoani Iringa, mkuu wa mkoa huo Ally Hapi na mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela, kila mmoja ametamba timu yake kuibuka na ushindi wakati Yanga na Simba atakapokutana Jumamosi hii. Undani wa taarifa hiyo naye Zuhura Zuheri.
Wakizungumza na Azam Sports, mashabiki wa timu hizo ambao ni mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela na mkuu wa mkoa huo Ally Hapi, kila mmoja amejinasibu kuwa timu yake itafanya vizuri na kuibuka na ushindi mnono.
This is Simba. Lazima nikwambie tu kweli. Lakini sio kwa kujitapa, sio kwa kusema lolote baya. Timu ya Simba iko vizuri sana. Na nikuhakikishie kwamba mechi ya Jumamosi dakika 17 na uhakika Meddie Kagere atakuwa ameshafungua mlango, na baada ya hapo kipindi cha pili mengine yataendelea. Kwa ushindi upo mzuri kabisa katika siku ya Jumamosi.
Simba yuko mahututi, hali yake ni mbaya. Ukijumlisha goli za Vita, ukajumlisha goli za Waarabu wa Misri, ukatoa kale kagoli kamoja, ni sawasawa na kumpa Panado mtu ambaye anaumwa TB. Nataka niwahakikishie vijana wa Yanga na waamini sana. Yanga wako makini, timu ya wananchi, timu ambayo ina rekodi ya kipekee kwenye ligi. Ukiondoa mchezo ule wa stendi kule Shinyanga. Lakini kwa kweli kwa timu jinsi inavyokwenda ya Yanga, na uhakika kwa 200% kwamba Simba anakwenda kukung'utwa sio chini ya goli 5.
Jumamosi ya Februari 16, Yanga watakuwa wenyeji dhidi ya Simba Sports Club. Nani ataibuka na alama tatu muhimu? Dakika 90 za mchezo ndio muamuzi. Cha kufanya tu kama utashindwa kufika uwanjani, basi lipia king'amuzi chako cha Azam. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam Sports.
Mashabiki wa Yanga na Simba huko katika mikoa ya Songwe na Mbeya wenyewe pia wametambiana kila upande kupata ushindi. Mwandishi wetu Rose Magwe na Kakuru Msimu wao wamefanya mahojiano na mashabiki hao.
Nzuri kutokana na kikosi chetu cha Simba Sports Club ambapo tumepata matokeo ya jana, kwanza anatupa hamasa kubwa sana.
Nipo tawi la Uyole, nasemaje? Tarehe 16 lazima tuvunje tumbili.
Tunawarudishia goli 5 wanaotutania kila siku. Lazima wakae pale Taifa. Goli 5 wapate.
Kipindi kile.
Ndio wapigwe hizo, alafu ndipo wakae pale. Hatuna sare, hatuna nini, hatujachanga nao sare na hatuna mazoea nao kuhusu sare.
Kama alipigwa kule mechi 2 goli 10, kwa Yanga tunamuongezea 2 zitakuwa 12.
Mnyama hatoki tarehe 16 hiyo Jumamosi. Kwanza rekodi na wakaba Jumamosi. Lazima mnyama yani akitoka ni sare.
Siwezi kutetemeka kwa ushindi wa goli 1 wa Ndondokela ule, hiyo ni bahati nasibu tu. Yani Mwarabu sema alikosea kidogo ndio Simba kapata matokeo.
Ingawa hata kama hayatafika 5, nina uhakika 3 yatafika tu.
Mwalimu wetu, yani mwalimu wa Simba anajua ni wapi alipokosea mpaka zile goli zikapatikana. Mimi najua tarehe 16 tunakwenda kufanya vizuri.
Haijalishi tuna kikosi cha omba omba au tuna kikosi kiko vipi, lakini ushindi uko pale pale. Haijalishi tutachukua pointi 3 kwa njia ipi.
Sisi Yanga tutashinda na imani hiyo, kwa sababu kutokana na wachezaji waliojipanga kwamba tutashinda 3-2.
Tambo za mashabiki hao wa Yanga na Simba kuelekea mechi ya watani wa jadi Jumamosi hii kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawi, tarejea. Hii Ni Azam TV mshike mshike viwanjani, karibu kwa mara nyingine tena. Nyota wa Real Madrid Gareth Bale yuko hatarini kufungiwa mechi 12 kutokana na mtindo wa ushangiliaji wake wakati wa Madrid Derby. Bodi ya La Liga imesema Gareth Bale aliwachokoza mashabiki wa Atletico Madrid uwanjani Wanda Metropolitano baada ya kuifungia Real bao la tatu katika ushindi wa 3-1 weekend iliyopita. Katika taarifa yake, La Liga imeelekeza kamati ya mashindano ya shirikisho la soka la Hispania kupitia upya tukio hilo na kuamua kama mshambuliaji huyo wa Wales ataadhibiwa ama la. Gareth Bale anaingia kwenye kikango hicho baada ya kunyanyua mikono ama mkono wake wa kulia karibu na kichwa chake na kusiganisha na ule wa kushoto wakati akishangilia goli lake, mtindo ambao unatafsiriwa kama ni lugha ya ishara ya matusi kwa mujibu wa watu wa Hispania. Timu ya Africa Lyon ya Dar es Salaam imeanza maandalizi mapema kuelekea mechi yao ijayo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Jumanne jijini Arusha dhidi ya Simba, huku ikijinasibu kuwa ratiba ngumu ya wapinzani wao dhidi ama tuseme wapinzani hao ambao sasa wanakwenda kucheza na Yanga Jumamosi hii huenda basi ikawa fursa nzuri ya wao kufanya vizuri zaidi. Kocha wa Africa Lyon Suleiman Jabir amesema kitendo cha wapinzani wao Simba kucheza mechi ngumu mfululizo kinawapa nafasi kubwa ya kuibuka na ushindi kunako mchezo huo.
Kwetu sisi ni faida kwa sababu Simba ametoka anacheza na Al Ahly jana, Jumamosi kama ulivyosema anacheza na Young Africans. Kwa hiyo yote ni michezo migumu. Kwake ni michezo migumu, michezo ya kupambana. Lakini hiyo kwetu sisi haitotufanya tubweteke. Na bado mimi nataka niseme tena, naifananisha Simba na nitaifananisha Simba na timu yoyote ile ya Ligi Kuu Tanzania. Hilo hamwezi kunikataza.
Kwa upande mwingine, Africa Lyon imetangaza kuingia katika ushirikiano na mdau mkubwa wa soka nchini Alex Kajumulo, ambaye sasa ataunganisha wachezaji wanaofanya vizuri katika timu hiyo na shule zake za soka zilizopo Marekani.
Nataka kupartnership na African Lion Academy zangu za Marekani ili watoto wote ambao wanataka kwenda kusoma shule, kuingia college, kutumia vipaji vya kucheza mpira, kuingia kwenye mashule, universities, wawe wametayarishwa hapa ili waende kutokea hapa waende nje. Nataka niweke njia ya wachezaji watoke wakwetu kudevelop wale watoto wadogo wadogo ili wakue wapate vitu ambavyo wajifunze mpira, kwa sababu nimesema wachezaji wa Tanzania wengi wanacheza mpira hawajui mpira.
Mshindi mara nne wa tuzo ya mwanasoka bora wa mwaka wa Afrika Samuel Eto'o amesema hana mpango wa kuachana na kandanda licha ya mkataba wake na klabu ya Qatar kumalizika msimu huu. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 37 alijiunga na ligi kuu ya Qatar Agosti mwaka jana akitokea nchini Uturuki. Eto'o amesema kwa umri wake ni vyema basi akasalia Qatar kutokana na nafasi adhimu ya kucheza anayopewa, hali kadhalika muda wa ziada wa kupanga miradi yake ya elimu. Katika nyakati zake bora amewahi kupita kwenye ligi kuu ya England kwa muda mfupi akicheza Chelsea na Everton, licha ya kuwa mafanikio yake makubwa aliyapata kwenye klabu ya Barcelona ambako alitumikia kuanzia mwaka 2004 hadi 2009. Ameshinda mataji matatu ya ligi kuu ya Hispania maarufu kama La Liga, sambamba na mengine mawili ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Ameshinda pia taji hilo mwaka 2010 akiwa na Inter Milan, wakati huo akinolewa na Jose Mourinho, na ndiye kinara wa mabao wakati wote kwenye kombe la mataifa Afrika akiwa na mabao 18. Pia amecheza fainali 4 za kombe la dunia mwaka 1998, 2002, 2010 na 2014. Lakini kwa taifa la Cameroon yeye ndiye mfungaji bora wa muda wote na mabao yake 54, lakini pia ameshinda mtawalia kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2000 pamoja na 2002. Tukiangazia mengineyo, mabingwa watetezi wa ligi daraja la tatu mkoani Simiyu wamejinasibu kutetea ubingwa huo mwaka huu, ambapo katika mzunguko wa pili timu nne zikichuana ili kumpata bingwa wa mkoa. Taarifa zaidi naye Rehema Evans.
Timu ya Ambassador ambayo ndiyo mabingwa mkoa wa ligi daraja la tatu msimu uliopita wamekuwa na imani kuutetea ubingwa huo baada ya kuifunga timu ya Young Warriors goli 2-0.
Tumetumia madhaifu yao, tumepata hizo pointi 3 na magoli mawili. Inapendeza, tunajipanga kwa mechi ijayo ili kusudi kutetea ubingwa wetu.
Mimi nimejipanga kutetea ubingwa wangu na kama ulivyoona leo nimeshinda na ni mchezo wangu wa pili huu. Maana mechi ya kwanza nilipata draw, nilipata pointi moja, nilishukuru, na leo nilikuja nimejipanga ili nishinde.
Baada ya kuifunga timu ya Utumishi Meatu katika mchezo wa kwanza, Azam Sports ikataka kujua nini kimeisibu Young Warriors kukubali kichapo cha goli 2-0.
Mpira ulikuwa vizuri, pia ulikuwa fair play. Sema siwezi kulaumu marefa sana. Tumecheza
Tumepata nafasi, tumeshindwa kuzitumia, wao wamepata nafasi, wameclear, wametufunga.
Na sisi tumepata matokeo ya tatu, tumepoteza pointi tatu muhimu sana. Lakini mchezo ulikuwa fair, walicheza mpira wakatuwini. Makosa madogo madogo sisi tumeyafanya, wameshindwa watu kumaki, wamepata matokeo.
Mashabiki wanatoa maoni yao juu ya michuano hii.
Toka ligi ianze, mechi naona kila mechi inakuwa ni nzuri, ila tatizo linakuwa kubwa kwa marefarii waamuzi wetu wa hii ligi. Kiukweli Simiyu tunaomba viongozi wetu wakasome, sasa marefarii wakasome, wananyanyasa sana timu.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam Sports.
Timu ya Sabasaba FC ya wilayani Nzega imeibuka kidedea na kutoa taji la klabu bingwa ya mkoa wa Tabora baada ya kuifunga Itobo FC mabao 2-1 katika mchezo wa fainali ya ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa. Juma Kapipi ameshuhudia fainali hiyo.
Hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora, Sabasaba FC ndio ilikuwa ya kwanza kuliona lango la Itobo FC kunako dakika ya 8 ya mchezo huo na dakika ya 65, huku Itobo FC ikipata bao moja la kufutia machozi mnamo dakika 21. Dakika 90 ya mtanange huu uliozikutanisha timu ya Sabasaba na Itobo zimekamilika, huku Sabasaba ikiibuka kidedea kwa ushindi wa mabao 2-1, lakini mwisho wa mchezo uligeuka kuwa uwanja wa masumbwi. Vifijo na nderemo vinavyosikika huko jukwaani ni timu ya Sabasaba ambayo inafurahia ushindi iliyoupata hii leo.
Kama mlivyoshuhudia, mpira umechezwa kwa haki, washindi wamepatikana, wana furaha, hatuna malalamiko yoyote kuhusu marefa wala hakuna timu iliyotukatia rufaa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, mashindano yetu tumeendesha salama toka mwanzo mpaka leo tulivyofikia tamati.
Kwanza kwa timu zetu zilizoko madaraja ya juu kwa maana ya Rhino Rangers, Mgambo JKT pamoja na Milambo. Na bahati nzuri nimeona makocha wao wote walikuwepo uwanjani hapa wajaribu kuangalia na wametembea sehemu tofauti tofauti kuangalia. Naamini kabisa kwamba msimu unaofuata vijana hao kutoka sehemu mbalimbali vijijini ndio watakuwa wawakilishi wetu kwenye timu zetu hizi. Badala yake tutakuwa tunafuata wachezaji Dar es Salaam kufuata wapi? Tutatumia vijana wa kwetu, mwisho wa siku naamini tutakuwa na mpira ambao ni wa asili ya Tabora.
Naam, sasa ni rasmi, Sabasaba ndio imetangazwa kuwa klabu bingwa ya mkoa. Kutoka hapa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Ni hayo tu katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, asante.